An Ummi Habibata binti Abi Sufyana radhiyallahu anhuma annaha qalat, imepokewa kutoka kwa Ummu Habiba bintu Abi Sufyana radhiyallahu anhuma kwamba yeye amesema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, inkih ukhti ibnata Abi Sufyana, muoe mdogo wangu binti wa Abu Sufyan. Ya Rasulallahi, muoe huyu dada yangu mdogo wangu mtoto wa Abu Sufyan, muoe. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, awatuhibbina dhalik, awatuhibbina dhaliki, je, walipenda hilo kwamba mimi nimuoe mdogo wako? Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Lastu laka bimukhliyatin, sikuwa kwako ni mwenye kupwekeka. Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Lastu laka bimukhliyatin, sikuwa kwako ni mwenye kupwekeka, siko peke yangu mimi, kuna wake wenzangu. Kwa hiyo na mimi napenda. Asema wa ahabbu man sharakani fi khairi fi khairin ukhti, na ninayempenda zaidi. Wa ahabbu man sharakani, na ninampenda zaidi katika wenye kushirikiana na mimi, fi khairin, katika khairi, ukhti, ni huyu dada yangu. Mimi siko peke yangu, kuna wake wengine. Sasa kama ushirika wa kheri hii ya kuona wewe, napenda na dada yangu pia mdogo wangu aingie katika kheri hii, kwa sababu wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytun, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi si kama yoyote katika wanawake ikiwa mtamcha Allah tabaraka wa taala. Wao daraja yao ni nyingine. Wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu ummahatuhum, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao, ummahatul mu'minin, kwa daraja yao ni kubwa. Sasa mimi nimepata nafasi hiyo, lakini mdogo wangu ya Rasulullah naye umuoe huyo awe katika ummahatul mu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza, wewe walipenda hilo? Sema ndiyo, kwa sababu mimi siko peke yangu na ninapenda anayeshirikiana mimi katika khairi awe ni ndugu yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna dhalika la yahillu li, hakika hilo la kumwoa dada yako si halali kwangu, siwezi tena kumwoa mdogo wako. Qultu inna nuhaddathu annaka turidu an tankiha binta Abi Salamata, kasema hakika sisi tunazungumzwa, inna, hakika sisi, nuhaddathu, tunazungumzwa, annaka, kwamba wewe, turidu an tankiha binta Abi Salamata, unataka kumwoa binti wa Abu Salama. Tuambiwa bwana, jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka kuongeza mke, na mke mwenyewe ataka kumuongeza ni yule binti wa Abu Salama. Qala binta Ummi Salama, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binti wa Abi Salama. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ismuha Durra, jina lake anaitwa Durra. Durra maana yake ni lulu. Mtoto wa Abu Salama Abdullah bin Abd al-Asad al-Makhzumi. Abu Salama ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyonya, na ni mtoto wa shangazi yake. Abu Salama ni mtoto wa shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamenyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mtu na ndugu yake katika radhaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, akasema binta Abi Salama, Jumla istifhamia bihadfi alhamza. Binti wa Abu Salama, unamkusudia binti wa Abu Salama Durra? Qultu na'am, nikasema ndiyo, namkusudia huyo huyo ambaye unataka kumuoa. Qala innaha, akasema hakika yeye huyo Durra, lau lam takun rabibati fi hajri, lau asingekuwa ni mtoto wangu wa kumlea, hata asingekuwa ni mtoto wangu wa kumlea, ma halat li, asingekuwa halali kwangu. Kwa sababu kwanza si halali kwangu, kwa sababu ni mtoto wangu wa kumlea huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Ummu Salama baada ya Abu Salama kufariki. Alifariki Madina baada ya vita vya Uhud. Katika waliojeruhiwa katika vita vya Uhud alikuwa Abu Salama. Akafariki Madina. Baada ya kufariki Abu Salama alilia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua kwamba ukiisoma hiyo Allah tabaraka wa taala atakufanyia badali iliyo nzuri. Akashangaa kuna badali nzuri kuliko Abu Salama. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummu Salama. Sasa vipi awe amemuoa Ummu Salama alafu aje muoa mtoto wake? Kwa huyu mtoto wake wa kumlea, kwa sababu amemuoa mama yake. Kwa hiyo anasema lau hata kama asingekuwa ni mtoto wangu wa kumlea, annaha lau lam takun, kwamba yeye huyo Durra lau asingelikuwa rabibati fi hijri, ni mtoto wangu wa kumlea, ma halat li, asingekuwa halali kwangu. Limadha? Asema innaha labnatu akhi min arradaa, kwa sababu hakika yeye ni mtoto wa ndugu yangu mimi kwa kunyonya. Kwa hiyo unapata faida kwamba wewe ukiwa umenyonya kwa mama fulani, alafu na mwenzako jirani yako mathalan, au mtoto mwingine kando ambaye si katika familia yenu, akaja akanyonya kwa mama huyo huyo, pengine kanyonyeshwa na mama yako wewe mzazi, au wewe umesoma umenyonya kwa mama yake, au mmenyonya kwa mama mwingine kando, lakini nyote mmenyonya hapo, nyinyi tayari mshakuwa ndugu. Lakini kunyonya mara tano kwenye kushibisha, kunyonya mara ya kwanza, kunyonya mara ya pili, kunyonya mara ya tatu, mara tano, yani milo mitano kwa mtoto. Nyinyi mshakuwa ndugu, na mkishakuwa ndugu ina maana kwamba wewe huwezi kumuoa binti yake na kile kilichozalikana na yeye, kwa sababu mtoto wake wa kike ni katika maharimi zako wewe, wewe kwake ni baba. Umefahamu? Hivyo hivyo kama wewe umenyonya na binti fulani mahali fulani, basi binti huyo ni haramu kwako wewe kumuoa. Ni haramu ndoa yenu baina yenu, haifai kuoana kwa sababu nyinyi ni ndugu. Kadhalika watoto wake atakaowazaa huyo ulionyonya naye, bali hata huyo mama aliyekunyonyesha ni haramu kwako wewe kumuoa. Na kama wewe ni mtoto wa kike ukanyonya kwa mama fulani, baba mwenye maziwa yale ni haramu kukuoa wewe. Yani tujalie kwamba huyu mama aliyekunyonyesha wakati huo mumewe ni bwana fulani, yale maziwa yanayotoka ni yake yeye, kwa maana yeye ndiye anayehudumia. Umefahamu? Kwa hiyo anamwambia Mtume swalla salam, anamwambia bintu Abi Salama, mke wake Ummul Mu'minin, kwamba hata ingekuwa mathalan mimi sikumuoa mama yake, bado ingekuwa si halali kwangu, kwa sababu baba yake Abu Salama Abdullahi al-Makhzumi mimi nimenyonya naye kwa mama mmoja. Anaeleza nani aliyonyonyesha. Arda'atni wa Aba Salamata Thuwaibatu Ameninyonyesha mimi na Abu Salama Thuwaiba. Thuwaiba ndiye alitunyonyesha sisi. Arda'atni, ameninyonyesha mimi wa Aba Salama tala Abu Salama Thuwaibatu, Thuwaiba. Fala ta'ridna alayya banatikum, msinionyeshe, msinidhihirishie kwangu mimi watoto wenu wa kike. Fala ta'ridna alayya banatikum, msinidhihirishie, msinionyeshe mimi watoto wenu wa kike. Anaambiwa Ummu Habiba, lakini ndio wanaambiwa wanawake wote, ndio maana kaja kwa jamu Wala akhawatikum, wala msinionyeshe mimi dada zenu. Qala Urwatu, akasema Urwa. Sasa maneno haya yamekuja baadaye katika maelezo ya wapokezi. Asema qala Urwatu wa Thuwaibatu, na huyu Thuwaiba al-Aslamiyya maulatun li Abi Lahab a'taqaha, ni huri wa Abu Lahbi aliyemwacha huru, yani alikuwa ni atiqa, ni mtu aliyeachwa huru na Abu Lahbi. Faardha'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamnyonyesha mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma mata Abu Lahab, alipokufa Abu Lahbi, raahu ba'dhu ahlihi, walimuona, walimuota au walioteshwa katika baadhi ya nusakh au baadhi ya riwaya imekuja ru'yahu, walioteshwa na uriyahu, kwako imekuja hivyo, sababu iko raahu. Uriyahu baadhu ahlihi, walioteshwa baadhi ya watu wake, jamaa zake, bisharri hibatin, katika hali mbaya, kwamba baada ya kufariki kuna watu waliota kwamba Abu Lahab yuko katika hali mbaya kabisa. Vipi asiyo katika hali mbaya? Na Allah anasema tabbat yada abi lahabi wa tabb. Abu Lahabi ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Lahabi baba mmoja, yani ni ndugu yake, kaka yake, baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah, yeye na Abu Lahabi baba mmoja, kweli watoto wa Abdul Muttalib. Huyu Abu Lahab bin Abdul Muttalib kama vile Abdullah bin Abdul Muttalib, mama zao tofauti, mfahamu. Sasa alionekana watu wamemuota Abu Lahab akiwa katika hali mbaya, bisharri hiba, katika hali mbaya, ikiwa kwa sigha ya maalum raahu, walimuota baadhi ya jamaa zake, bisharri hiba ay bisharri hali, kwa hali mbaya, kwenye idhafa ya sifa min lilmawsufi, yani bihalatin sayyi'atin, kwa hali mbaya. Haya, faqala lahu, akasema kumwambia yeye huyo aliyemuona, madha laqit, umekuta nini huko Abu Lahabi, umekutana na nini? Madha laqit, nini umekikuta? Qala lahu Abu Lahab, akasema kumwambia yeye Abu Lahab, lam alqa ba'dakum khaira, sikuwahi kukuta baada yenu khairi yoyote, ghaira anni suqitu fi hadhihi, isipokuwa kwamba mimi nimenyweshwa maji katika dole, katika hili dole gumba, fi hadhihi, katika dole gumba hili, biataqati Thuwaiba, kwa kule kumwacha kwangu huru Thuwaiba, biataqati Thuwaiba, kwa kule kumwacha kwangu huru Thuwaiba. Tuna maneno hapa kuhusiana na habari, nitakueleza mara nyingine kuhusiana na habari ya Abu Lahab. الحديث الخامس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، مپوكيوا kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, hawakusanywi baina ya mwanamke na shangazi yake, wala baina almar'ati wa khalatiha, wala baina ya mwanamke na khalati yake.
Shangazi, yani ukaoa binti huyu afu ukamwoa na shangazi yake pamoja, ukawa na wake wawili wewe, mke na shangazi yake, au madada wawili uko nao, au umekusanya baina ya mke na khalati yake, yani mama yake mdogo au mama yake mkubwa, ndugu wa mama yake, hilo halifai katika wa antajma'u. Katika Qur'ani pia imekuja wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, illa ma qad salaf. Na vile vile mmekatazwa kukusanya baina ya dada wawili. Lakini sasa hapa watu wanachanganya mambo mengi. Haifai kukusanya ndugu wawili katika ndoa moja katika wakati mmoja. Wewe pia leo na wake wawili au wake watatu au wanne, lakini katika hawa wawili mmoja ni mtu na shangazi yake, shangazi yake hasa, kwamba huyu mkeo na huyu mke mwingine wa pili, huyu ni ndugu wa baba yake mke wa kwanza, au ni mama yake mdogo mathalan, khalati yake, khalo wake, ndugu wa mama yake, haifai. Au wao ni dada, kama baba mmoja, huyu mtu na dada yake, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja, kwa wakati mmoja. Ama kwa vipindi tofauti yafaa. Mfano, ulimwoa huyu binti, ikatokea kutokea mkatengana, ima kwa sababu ya kifo au kwa sababu ya talaka, mkafarikiana, mke akafariki, ukaona mke mwingine wa kuoa, pengine labda ni mama mdogo wa yule au shangazi yake, anasema ulimwoa mwanangu. La, ashapita yale, sasa mapya haya, hakuna vibaya. Kinachokukatazwa ni kukusanya kwa wakati mmoja. Umefahamu? Sheria yatufundisha hivyo, haifai kuwakusanya kwa wakati mmoja, kama vile alivyoozeshwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthmani alioa watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja mama mmoja. Alimuoa mtoto wa kwanza katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Ruqayya bintu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki katika ule wakati wa vita vya Badri, na ndio maana Uthmani hakuhudhuria vita vya Badri. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamuozesha Umm Kulthum, kwa sababu Zainab alikuwa ameolewa na Abul As. Kwa hiyo amewaoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika nyakati tofauti. Hii yafaa, akaoa mkubwa mkamwacha, kaona huyu anifai, kaoa mdogo wake, yafaa, hakuna aliharamisha. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq, halali. Na mkiwa mjomba, unajua mambo mengine ya dini mnasema yule si mama yako, lakini mke wake mjomba aweza kumuoa akimwacha mke wa mjomba, kama vile ambavyo mjomba wako wewe ukiacha mke yeye aweza kumuoa. Sheria yetu dini haijakataza mahali popote, utaacha tu kwa sababu ya heshima, namuheshimu mjomba wangu, itakuwaje? Lakini ruksa, sheria haijaharamisha. Je, mke wa babu mzaa baba, bibi yani, na pengine babu alioa mke mtu mdogo akafa babu, yafaa kumwoa bibi? Haifai, kwa sababu babu ni baba, babu ni baba, haifai kumwoa mke wake. Na lakini kwamba babu huyu ni mdogo wake babu mzaa baba, yani ammi yake baba yako, wao huyo bibi yako huyo wamuoa vivyo hivyo, umefahamu? Je, mtoto binamu yako, yani mtoto wa mjomba wako, si yafaa kumwoa mtoto wa mjomba wako? Binti wa mjomba wako afaa kumwoa. Je, binti yake ambaye yeye pia alikuwa anakuita mjomba, ha? Kama ikiwa mama yake ambaye wewe ndio karibu naye wafaa kumwoa, basi yule aliye mbali ni zaidi afaa kumwoa. Sasa sisi ndio maana nikasema watu wanaishi mazoea katika mambo ya ndoa. Wajua itakuwa. Na wengine mpaka wafike kuharamisha kwamba haifai kumuoa Mtoto wa mama, mtoto wa khalati yako, mama mdogo, mama mkubwa. Wa huyu dadako. Dadangu kivipi? Si akuita kaka wewe. Basi ni majina tu watu waitana, lakini sheria haijakatazwa. Kama vile unavyofaa kuoa mtoto wa mjomba wako, binti wa mjomba wako, basi hata binti wa mama yako mdogo, mama mkubwa, wamuoa, hakuna shida. Kwa hiyo hao ambao wewe ni halali kwako wewe kuwaoa, basi na watoto wao pia afaa kuwaoa. Ushaona kwamba mimi ni halali kumwoa huyu, basi ujue kinachozalikana na yeye pia waweza kukioa. Ndio sheria inayotufundisha, kwa sababu kama huyu yuko karibu na wewe katika kinasabu, kiangaliwa kidamu kama nyinyi karibu, lakini yafaa kumuoa. Kwa hiyo binti wa ammi yako mathalan yafaa kumuoa, ifai mtoto wa baba, binti ambaye ni mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo, yafaa, si ndio hivyo? Sasa na binti yake huyo binti wa baba mdogo wa baba mkubwa, binti yake sasa akuitaje wewe? Kienyeji mmoja na mjomba, huyo anko wangu kivipi? Fafanua kwanza, utakuja kuoa, lazima pafafanuliwe kwamba huyu ni mjomba wako kivipi. Lakini kama kweli huyu ni mjomba wako hasa, ni mtoto ametokana na dada yako, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, mtoto wake huwezi kumwoa, kama kuja katika Qur'an. Wa banati ukhti, na watoto wa kike wa dada. Haya maelezo yanakuwa marefu kutoa, lakini ni mambo ambayo yatakana watu wayafahamu, wasijiharamishie tu mambo au wakajihalalishie tu mambo. Haifai mtu kumuoa mama yake, mama alimzaa au mama alimnyonyesha, wala haifai kumuoa dada yake, wala haifai kumuoa binti yake, wala mtoto wa binti yako, mjukuu wako. Yani wewe ni binti yako huyu umemzaa mwenyewe, ni haramu kumuoa. Kadhalika kinachozalikana na yeye angeenda chini, wa inna zalat, japo akishuka chini huko, mjukuu, kitukuu, hawa wote hawa ni wako wewe, haitafaa kuwaoa. Kadhalika watoto wa ndugu, mtoto kaka yako na kinachozalikana na watoto kaka yako. Kadhalika watoto wa dada zako pia hawafai kuwaoa. Shangazi yako, mjomba wako, yani shangazi yako, mama mdogo, khalati yako, haifai kumuoa. Mama yako mdogo huwezi kumuoa khalati yako, shangazi yako huwezi kumuoa, ndugu wa baba yako huwezi kumuoa, haramu alaik. Na haya yametajwa kwenye Qur'an: hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu al-akhi wa banatu al-ukhti wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatukum allati arda'nakum wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin. Angalia, mama wa mkeo haifai kumwoa abadan. Umeoa mke sio, kisha ukaachana naye, huwezi kusema nataka muoe mamake, haifai. Pana ukwe pale, haifai kabisa. Ni mamoja huyu mke ulikutana naye au hukutana naye, lakini ulimuoa mama ukaona mimi wanifai, huja kukutana naye, lakini pengine mambo kuletana picha, umeletewa picha au ulisimuliwa tu, lakini mbona mzee sana huyu simtaki, ukamwacha, mimi nataka huyu binti. Yafaa kama ikiwa ule huja kukutana naye. Ndio aya yasema hivyo. Hadithu.